Moja kwa moja kuziangalia hila za Ibilisi. Hila za Ibilisi. Na nitakufichulia hila kama tatu, zote zimejificha kwenye andiko moja. Majeshi, majeshi. Haleluya. Kitabu kile cha Samueli, Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama naona Biblia pia fungua pamoja nami Samueli aya kandarabo saya manta lararash. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14. Umefika eh? Tusome anasemaje? 1 2 3. Tuanze mstari wa kwanza. Anasemaje? Zaidi ya hayo Ahithofel akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Hebu sema usiku huu. Nitafunua siri hapo. Twende mstari wa pili. Anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Kama Biblia unayo ile ya kupigia mstari, unapigia mstari hilo neno nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Maana kusema nitamshambulia wakati, shetani amshambulii mtu kila wakati. Kuna wakati fulani huwa anamshambulia mtu. Sasa tuendelee, nitachambua vizuri. Anasema na mikono yake imekuwa nini? Dhaifu. Angalia, wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, anasemaje? Nami nitamtia hofu. Alafu na watu wote walio pamoja naye watafanyeje? Watakimbia. Alafu nami nitampiga mfalme peke yake. Ila nyingi ambazo nitazielezea zote ziko hapo kwenye maandiko matatu. Twende tuanze mstari wa kwanza sasa. Nianze na ila ya kwanza kwa kufafanua hayo maandiko. Nikuelezee, Ahithofel alikuwa ni miongoni mwa washauri ambaye mwanzoni kabisa alifanya kazi na mfalme Daudi. Ahithofel alikuwa ni mshauri wa mfalme ambaye alikuwa amefanya kazi na mfalme Daudi. Na ukiyasoma vizuri maandiko Samueli wa pili, hii ni 17 Sasa ukirudi sura ya 16 ukaenda mstari wa chini wa 23. Samueli hiyo hiyo wa pili sura ya 16 ukaenda mstari wa 23 utamuona Ahithofel. Moja ya kitu ambacho kinamfunua Ahithofel, Biblia inasema Ahithofel alikuwa na uwezo wa kushauri kiasi kwamba akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Shetani akujii tu hivi hivi. Lazima apate watu watakaomshauri. Kuna watu kila utakayemwona anatekeleza uovu ana watu wanamshauri. Kila utakayeona anakutendea mabaya ana watu wanamshauri. Hebu sema ana watu wanamshauri. Na leo kila mshauri anayeshauri mabaya, sema apigwe kwa jina la Yesu. Sasa Ahithofel moja ya sifa aliyokuwa nayo Ahithofel, Daudi alikuwa anamwamini Ahithofel asilimia zote. Kiasi kwamba Daudi alikuwa anajua Ahithofel akimshauri mtu hilo jambo limetiki. Hebu sema limetiki. Sasa bahati mbaya hao watu wanaweza wakawa wapo, lakini kama hajashinda, kama Mungu hajamsaidia akamvunja vunja ndani, akaondoa moyo wa kiburi, akaondoa zile tabia za kupenda fedha, kupenda anasa, mtu wa hivi anaweza akageuka kuwa chawa. Yaani kuna mtu kabisa Mungu amempa hiyo neema, hicho kipawa. Unajua kuna mtu mwingine amezaliwa ana hiyo neema tu ya kushauri. Akikushauri, yani baada ya kushauri, kwanza ushauri wake unakupa matokeo, lakini pili kila anapokushauri kuna amani tu inakuja ndani yako. Biblia anasema Isaya sura ya 9 mstari wa 6, anasema tazama tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme huko mabegani mwake. Anasema jina lake anaitwa nani? Mfalme wa milele. Anasema baba wa milele, alafu mshauri wa ajabu, alafu Mungu mwenye nguvu. Angalia hapo anasema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake nani? Mshauri wa ajabu. Kwa hiyo kuna mtu jina lake ni mshauri. Yaani jina, nilikwambia jina linafunua kazi ya mtu. So nakumbuka kule tulijifunza Nikamwambia jina lafunua nini? Kazi ya mtu. Kwa hiyo kuna watu jina lake ni mshauri wa ajabu. Akiitwa mshauri wa ajabu maana yake kila ushauri atakaokupa ni wa nini? Ni wa ajabu. Hebu sema ni wa ajabu. Maana yake kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya hiyo kazi. Yaani akikushauri yeye, kila ushauri wake unakusaidia kuzaa maajabu, unakusaidia kutenda maajabu, unakusaidia upate matokeo ya ajabu. Shauri wa ajabu. Wonderful counselor.
Ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake pia jitahidi mtu wa Mungu kwa vyote unavyoweza, usikubali kila mtu akawa mshauri wako. Usikubali kila mtu akawa mshauri wako. Mpime kila mtu. Kila anayekushauri lazima umpime kwanza. Alimshauri nani? Akamshauri na nani? Na ikawaje baada ya ushauri? Nini kilitokea baada ya hapo? Mpime mtu, usipokee kila ushauri. Biblia inasema tuzijaribu kila roho, tusiziamini. Yaani usiwe mwepesi wa kuamini kila kitu. Pima kwanza. Na kipimo chetu ni neno la Bwana. Kila atakaye kushauri kwenda kinyume na neno la Bwana, achana ushauri wake, haufanyi kazi. Sasa anasema Ahitofel, maana moja ya sifa aliyokuwa nayo Ahitofel ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Mungu akikushauri utachukua ushauri au hautachukua? Nikuulize swali, Mungu akikushauri utafanyia kazi ushauri wake au utauacha? Utafanyia kazi ushauri wake au utauacha? Mungu akikushauri ushauri wake utafeli au utafanya kazi? Utafanya kazi, eh? Sasa kuna watu ambao Mungu amewapa hiyo neema ya kwamba akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Akiongea na wewe ni kama Mungu. Maana yake wakati mwingine ukimsikia yeye umemsikia Mungu. Tunaye baba yetu. Ana neema, tena yeye ana neema zaidi ya Ahitofel. Ahitofel alikuwa mjinga, bali na kwamba alikuwa anashauri watu vizuri, lakini Biblia inasema hiyo sura ya 17 alipotoa ushauri wake na watu hawakusikiliza, alienda akajinyonga akafa. Akashindwa kujishauri. Akaenda akajisonga kwenye nyumba yake akafa. Amekufa kizembe, mtu ambaye alikuwa na neema kubwa ya ushauri. Lakini safari hii ameshauri. Unajua kuna wale watu wana kipawa, ana neema, ana karama, ni muonaji, anaona kabisa ni kweli kabisa Mungu anamuonyesha kwa njia ya ndoto, Mungu anamuonyesha kwa njia au anampaka taarifa kwa njia ya sauti au kwa njia ya maono, lakini alileta maono yake au alileta ndoto yake na haikupokelewa, akaamua kuanzia hapo anahama kanisa. Watu hivi ni aina ya Ahitofel. Ahitofel, twende mstari wa twende mistari, twende hiyo sura ya 17, twende mistari ya chini chini kule 20 20 na kule. Utaona Ahitofel Biblia inasema alirudi akafika nyumbani kwake akajisonga akafa. Kwa sababu eti ametoa ushauri hajasikilizwa. Nakataa kuwa hivi katika jina la Yesu. Na wewe pia hutakuwa hivyo katika jina la Yesu. Pokea neema ya kusikilizwa katika jina la Yesu. Maana yake Ahitofel aliona amepuuziwa. Kumbe kuna mtu anaweza kawa na neema ya kusaidia wengine ila neema ya kujisaidia yeye hana. Ana neema ya kushauri wengine ila kujishauri yeye, na yeye pia anahitaji washauri. Ndio maana moja ya kitu Mungu alinifundisha mapema ni kwamba mimi ni mhudumu wa injili, nahitaji na mimi mtu wa kunihudumia. Nahitaji mtu ambaye nikiwa namsikia nitamsikia Mungu. Mtu ambaye nikiwa namuona nitamuona Mungu kupitia yeye. Mtu ambaye kama mimi naweza kuwekea mwingine mkono, mtu ambaye anaweza akaniwekea mkono na akatamka baraka juu ya maisha yangu. Na huyu alikuwa ni baba yangu sasa, na sio alikuwa ni baba yangu mpaka sasa. Hata Ahitofel anahitaji mshauri. Hata uwe Ahitofel unashauri wengine vizuri, unahitaji mshauri. Kifo cha Ahitofel cha kizembe sana. Umepata mstari? Mstari wa 23 anasema naye Ahitofel alipoona ya kuwa shauri lake alikufuatwa, akatandika punda wake, akaondoka, akaenda nyumbani kwake, mjini mwake, akajitengenezea nyumba yake, akajisonga. Maana yake alijiua. Akajisonga, akafanyeje? Akafa, akazikwa kaburini kwa baba yake. Maana yake ushauri wote na neema yote ambayo Mungu alikuwa amempa ikafa kwa sababu ya uzembe wake. Unahitaji mshauri. Sasa nirudi kwenye ile andiko ile Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza ambaye tumemwona pale ni Ahitofel ambaye ni kama mshauri kwenye hili jambo. Kwa hiyo unaona adui wakati mwingine wale watu ambao anawainua kupiga vita wanakuaga na washauri, na mara nyingi wanategemea ushauri wanaopewa na washauri wao ili waweze kuamua, waweze kufanya maamuzi. Sasa wa pili ambaye tunamwona pale ni Absalom. Ule mstari wa kwanza anasema huyu Ahitofel aliongea na Absalom. Absalom alikuwa ni mtoto wa Daudi, tena mtoto wa kuzaliwa. Mara nyingi adui akitaka kuinua vita itakayo kuharibu kabisa, anainua vita kutokea ndani, sio kutokea nje. Vita ya kutokea nje una uwezo wa kuishinda kama ndani mtakuwa na umoja, mtakuwa na sauti moja, mtakuwa na ile hamasa moja. Yaani ndani tukiwa vizuri, hakuna adui ya nje anatushinda. Niambie ukweli kabisa, ukiona wakati mwingine ndoa inavunjika, kama ndani hakuna vita, vita za nje hazivunji ndoa. Nakwambia ukweli. Hata kanisa, yani kama kanisa halitashambuliwa na adui kutokea ndani, adui wa nje haliwezi kanisa. Yesu anasema mimi nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanyeje? Hayatalishinda. Maana yake kuzimu tulishahakikishiwa ushindani wetu na kuzimu.
Kuzimu haitakaa ishinde. Kwa hiyo ukiona kuna mahali kanisa linashindwa, ujue kuna adui wa ndani anatumika. Ukiona Yesu amesulubiwa, ujue kuna mwanafunzi mmoja wa Yesu amekubali kumsaliti Yesu. Sio mtu wa nje atayaharibu maisha yako, ni mtu wa ndani. Yaani katika mzunguko wa wale wale rafiki zako, hapo hapo adui akimpata mmoja wapo katika wale rafiki zako, amekupata wewe na amekuangusha. Kwa hiyo Daudi anapata maadui wawili. Wa kwanza ni Ahithofeli aliyekuwa mshauri wake, wa pili ni mtoto wake anaitwa Absalom. Na hao walifanya Daudi akakimbia akahama mji. Akakimbia mjini kabisa, akamwachia Absalom mjini, akakimbia mjini kabisa. Mtoto anainuka kuwa adui wa baba. Kwa hiyo ila ya kwanza ya adui, adui wa anainua, shetani wa anainua adui wa ndani. Shetani anakuinulia adui wa ndani. Yaani ila ya kwanza ya shetani ni kwamba shetani anakuinulia adui wa ndani. Yaani kabisa humo humo kanisani, humo humo kwenye chama. Unafikiri wanaoharibu Chadema ni watu wa nje? Sio watu wa nje. Wanaoharibu CCM ni watu wa nje? Sio watu wa nje. Ni watu wa humo humo ndani. Yaani humo humo ndani, humo humo ndani. Biblia inasema hivi, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Maana yake adui wote wa nje hawana nguvu kama adui yako wa ndani. Unaweza kwa mfano wewe unaweza ukashinda vita nyingine zote, eti watu wamekusema unaweza ukashinda, sijui mashangazi wanakupiga vita unaweza ukashinda, lakini ikitokea huku ndani ya mwili wako kuna ugonjwa unakutafuna, ukiendelea kutafuna zaidi, wewe ndio unadhoofika haraka. Kinachoweza kumdhoofisha mtu ni kile cha ndani yake. Ayubu anasema hivi, safari nimefikia mahali, no, nadhani Daudi anasema, nitafutie andiko man of God. Anasema hivi, nimefikia mahali wale waliokula chakula changu niliokula pamoja nao wameniinulia kisigino. Wale niliokula pamoja nao wameniinulia kisigino. Shetani hawezi kutekeleza ila yoyote kama atapata mtu wa ndani. Hata sasa hivi tunavyoendelea, adui wa kanisa, adui wa ajenda ya Mungu, achana na wale wa nje kwanza. Wale wa nje kwanza hawana nguvu kama hawatapata mtu wa ndani ambaye atawashika mkono, ambaye atakubaliana na ajenda yao. Na wengine wamekubali kwa kubali kupewa pesa. Amekubali kupewa pesa na kutokea hapo hawezi kuongea tena. Hivi unajua ukipokea hela za waovu huwezi ukawakemea. Niambieni ukweli watu wa Mungu. Unaweza kupokea hela ya uovu na ukakemea? Huwezi. Huwezi. Hata wengine wanashindwa kuongea kwa sababu waovu hao ndo wamepaua kanisa. Yaani ndo wamepaua kanisa. Amejenga na fence ya kanisa. Kukemea, nguvu ya kukemea inaisha. Na ndio maana moja ya njia ya kujiepusha nao watu ni kujiepusha na vitu vyao, kujiepusha na vyakula vyao. Mungu anaambia Wanaisraeli msile vyakula vinavyotolewa kama ibada kwa miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu mkishakula hamwezi kuwakemea wale watu, huwezi kuomba maombi kinyume nao, huwezi. Kwa hiyo adui huwa anainua adui wa nini? Wa ndani. Subiri nikuonyeshe maandiko kadha wa kadha. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema shetani anaenda kwenye bustani ya Edeni, anaingia kwenye bustani ya Edeni, anakutana na Hawa yuko pale. Ili sasa Adamu aweze kumfikia, no, shetani aweze kumfikia Adamu, ilibidi amtumie Hawa. Kwa hiyo alimtumia Hawa. Alivyompata Hawa, mstari wa 6 anasema baada ya kushawishiwa yule mwanamke akaona ya kuwa mti ule wapendeza kwa macho, watamanika kwa maarifa. Baada ya pale akajaribiwa, Biblia inasema akachuma akala, akampelekea na mume wake naye akafanyeje? Akala. Shetani akuja peke yake peke yake, alitafuta pa kupitia. Twende tena uone tena, kitabu kinaendelea hiyo hiyo Mwanzo sura ya 4, utaona anayetumika kuingiza roho ya mauaji nyumbani kwenye familia ya Adamu ni mtoto wa hiyo hiyo nyumba, anaitwa Kaini. Endelea mistari ya mbele utaona adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa hiyo Ahithofeli na Absalom wanainuka kinyume na Daudi, na hao walikuwa na nguvu sana. Kwa nini wana nguvu sana? Ni kwa sababu wanajua siri zote za Daudi. Wanajua siri zote za Daudi. Wanajua Daudi akiamka anaamkiaga nini. Daudi akiendelea anafanyaga nini. Daudi jioni anakuaje. Daudi udhaifu wake ni nini. Yaani adui wa ndani ni adui ambaye anajua udhaifu wako, anajua apige wapi, anajua ratiba zako, anajua muda huu uaga kiongozi wetu Yesu. Mfano kitabu kile cha ngoja tusome wote kitabu kile cha Luka sura 22.
Ngoja tusome wote hapo uone adui wa ndani anainuliwa. Luka sura 22, tuanze ule mstari wa kwanza. Luka 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Luka 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Anasema ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Anasema iitwayo sikukuu ya Pasaka. Anasema na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumua. Walikuwa wakitafuta nini? Njia ya kufanyeje? Ya kumua. Anasema maana walikuwa wakiwaogopa watu. Twende mstari wa 3. Anasemaje? Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Maana yake kila shetani anatafuta njia ya kumuua mtu yeyote, kama atapata mtu wa ndani ili akutengenezee hilo tukio. Ukisikia kiongozi amekufa kwa kuwekewa sumu, sio mtu alitoka Marekani akaja akamwekea sumu kwenye chakula. Labda huyo mtu alitoka Marekani akaja akamshawishi mtu aliyeko ndani ya mzunguko wa watu wa yule kiongozi, na baada ya hapo tukio bali na kupata. Maana yake shetani atumii watu wa mbali. Waswahili wakasema fimbo ya mbali haiui nini? Haiui nyoka. Ni hapo hapo atatafuta mtu hapo hapo. Na ndio maana ufuasi na kuambatana ni kitu cha muhimu sana. Kwa nini? Ili tuweze kumshinda adui yoyote ambaye angetokea ndani. Adui yoyote wa maisha yako, yaani kabisa, nani kuhakikishie hayuko mbali. Adui wa mbali nikisema adui wa mbali naongelea adui asiyekujua, mtu asiyekujua. Unafikiri mtu atakaye kuangamiza au kupiga vita ni mtu asiyekujua? Ni mtu anayekujua. Nikisema pia adui wa mbali, adui wa mbali maana yake kwanza nimesema ni mtu asiyekujua. Pili, ni mtu asiye na njia ya kukufikia. Sasa ukirudi hapa anasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Kama Yuda aliyetembea na Yesu aliingiwa, ni nini kinakupa ujasiri usiamini ya kwamba shetani anaweza akamwingia mtu katika mzunguko wako, watu wanaokuzunguka, ili akuzunguke? Ni watu wanaokuzunguka wanaweza wakakuzunguka. Nimesemaje? Ni watu wanaokuzunguka wanaweza wakafanyeje? Wakakuzunguka. Kwa hiyo ni kuwa makini. Lakini pia moja ya kitu kitatusaidia sasa kama kanisa ni kuwa na ule umoja. Tunapoita maombi tunakuja kwa pamoja. Tunapoita mfungo tunafunga kwa pamoja. Tunapoita mkesha tunakuja kwa pamoja. Tunapoita ibada tunakuja kwa pamoja. Kwa nini? Ili kumshinda adui wa ndani. Yuda wakati Yesu anapanda na wanafunzi wengine kwenda kuomba, Yuda alikuwa hayupo. Alikuwa ametoka, yuko na wakuu wa makuhani na Mafarisayo wanapatana habari ya kumuuza Yesu. Kwa sababu tunaona baadaye Yuda anakuja, Yesu akiwa amemaliza maombi na wanafunzi wengine, anakuja Yuda ndo anambusu Yesu sasa. Maana yake mtu ambaye hana ushirika wa kina na wenzake ni mtu ambaye sio muda mrefu shetani atamuingia. Nimesemaje? Mtu asiye na ushirika wa kina na wengine ni mtu ambaye sio muda mrefu shetani atamuingia. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Anasemaje? Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Maana yake mikono, hawa Mafarisayo walishajaribu kumshika Yesu na Yesu akapita katikati yao akaondoka. Aliyekuwa na nguvu ya kuonyesha Yesu ni yupi na kumtia Yesu mikononi mwao ni Yuda, muazini wa Yesu, mtume wa Yesu. Yuda alikuwa anajua Yesu wapi anapatikana. Yuda alikuwa anajua njia zote za Yesu. Alikuwa anajua Yesu analaga saa ngapi, Yesu anaamkaga saa ngapi, mapato kwenye huduma ya Yesu ni shilingi ngapi. Ajitengae na wenzake, bila sema utafuta matakwa yake na ushindana kila shauri lililo jema. Shetani anakuwa ana tabia kama za simba. Ngoja nikuonyeshe, shetani ana tabia kama za simba. Huwa anamuingia mtu anayejitenga tenga sana. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Angalia pale Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Yaani ukiona mtu anajitenga tenga, mtu anajitenga tenga, mtu anajitenga tenga, huyo ni mtu ambaye sio muda, sio hata kama sasa hivi anaonekana hana hiyo nia, sio muda shetani anaweza akampa hiyo nia. Na kwa sababu umoja ni nguvu, nguvu yetu ipo kwenye umoja wetu, nguvu yetu ipo kwenye kuambatana. Kwa sababu hayupo huyo mtu sasa kwenye umoja, anakuwa dhaifu na shetani atamweza. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasemaje? Muwe na kiasi na kukesha. Anasema kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka huko na huko akimtafuta mtu, sio watu, mtu.
Maana yake ili mtu apatikane lazima ajitenge. Shetani atafuti watu, anatafuta nani? Mtu. Anatafuta mtu. Sasa huyu mtu anapatikanaje? Huyu mtu lazima awe mtu wa kujitenga tenga. Wenzake wakiwa na ratiba hii, yeye naye ana ratiba yake. Kanisa likiwa lina ratiba hii, yeye naye ana ratiba yake. Yaani kanisa kwa mfano sasa hivi lina maombi ya siku 50, yeye hata kuhusika hata kwenye siku moja hayupo kabisa. Sikuseme vibaya na kufundisha sasa ili uweze kushinda kuanzia leo. Yuda awagi Yuda mwanzoni. Yuda anakuaga mtu mwema mwanzoni ambaye anaweza kusaidia vizuri kwenye masuala ya mapato yako. Hivi unajua Yesu aliomba kumpata Yuda? Aliomba bila sema kwenye kitabu cha Luka 6:12 anasema Yesu alikesha usiku mzima mlimani ili ampate tu Yuda. Alikesha mlimani. Maana yake Yuda amepatikana kwa prayer. Lakini Yuda hakuwa na umoja. Wenzake wakienda hivi, yeye anaenda hivi. Wenzake wakienda hivi, yeye anaenda, ajitengae na wenzake. Tulipata hilo andiko, nadhani Mithali. Nadhani Mithali. Kwa shetani anashambulia kama simba. Simba huwa anaenda anatishia. Ndio hiyo ni kama simba angurumaye, anatishia. Alafu akitokea katika kutishia kwake, kuna kamnyama kamoja kakaonekana kanakimbia kenyewe. Huyo huyo simba anakula naye sahani moja mpaka amemkamata. Mithali 18 mstari wa kwanza. Mithali 18 mstari wa kwanza. Anasemaje? Ajitengae na wenzake. Hebu sema ajitengae na wenzake. Sema tena ajitengae na wenzake. Sema tena ajitengae na wenzake. Unaanzaje kujitenga na wenzako? Ni kuanza kuona yale wanayofanya wenzako wewe haufanyi. Yaani unawaacha wafanye wao peke yao. Wewe unaanza kurudi nyuma hatua moja moja. Wenzako wanafunga, wewe haufungi, unakula. Wenzako wanakesha, wewe unaacha kukesha. Wenzako wanaomba, wewe unaacha kuomba. Wenzako kuna mahali wanaenda, wewe huendi. Umeanza kujitenga. Lakini pia kuanza kujiongoza mwenyewe. Yaani unaacha muongozo wa pamoja, unaanza kufuata muongozo wako mwenyewe. Hiyo ni dalili ya kwamba umeanza kujitenga, na sio muda mrefu shetani atakushambulia. Ajitengae na wenzake, utafuta matakwa yake mwenyewe. Alafu anasemaje? Hushindana na kila shauri lililo jema. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo moja ya njia ya kutokuwa Yuda kwenye kusanyiko, ya kutokuwa Yuda kwenye mwili wa Kristo ni kuhakikisha haujitenge na wenzako. Haujitenge na wenzako. Yuda alikuwa ni mtu anajitenga tenga na wenzake. Ndio turudi pale Luka sasa. Rudi pale kwenye Luka 22 mstari wa 3. Anasema shetani akamwingia Yuda. Maana yake alimuingia baada kwa sababu ya hiyo tabia Yuda ya kujitenga tenga na wenzake. Anasema aitwaye Iskariote naye ni mmoja wa wale tenashara. Anasema akaondoka, akaenda akasema na wakuu, akaondoka, hii yuko peke yake, kujitenga huko. Akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Mstari wa 5 ikawaje? Wakafurahi, wakapatana naye na kumpa fedha. Ikawaje? Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo na mkutano. Kwa hiyo kuna akina Yuda wameshakula hela. Sasa hivi ameshanunuliwa gari. Kuna Yuda sasa hivi ameshapewa kiwanja. Nisikilize. Moja ya kitu kitakusaidia uweze kushinda, shetani akija huwa anapitiaga kwenye appetite zako, anapitia kwenye tamaa zako, anapitia kwenye uhitaji wa kitu ulichonacho, na kupitia hapo hapo anakutumia kupindua wengine. Una tamaa ya madaraka kwa mfano una tamaa ya madaraka, Una tamaa ya madaraka, shetani anakutumia, unapindua wengine. Na ukiamini kwa njia hiyo ya kupindua, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa hata kwa shetani, watu wa Mungu, ndivyo ilivyokuwa hata kwa shetani. Alikuwa na tamaa ya madaraka, anatamani kukaa juu, aweke kitu chake juu kuliko Mungu. Hiyo tu tamaa ya madaraka hiyo itatumika vibaya na adui kufanya ugeuke kuwa Yuda wa kanisa, Yuda wa maono. Yuda wa maono, unageuka kuwa Yuda. Baada ya muda unaanza kufuata matakwa yako mwenyewe. Anasema akafika akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kwako na mkutano. Kwa hiyo Yuda kwanza ni mtu anayejitenga. Pili, Yuda ni mtu ambaye bado hajashinda tamaa ya fedha. Bado hajashinda. Kuna tamaa bado zinamuendesha ambazo yuko na Yesu kweli, lakini bado anazo.
Watu wengi ambao wanageuka kuwa waasi ni watu ambao wanakuwa na tamaa za vitu fulani. Ana tamaa ya madaraka, ana tamaa ya cheo, na ikitokea hajapewa sasa, baada ya muda anageuka kuwa Yuda. Yuda kwanza, ngoja nikuonyeshe sifa za Yuda. Ngoja nikuonyeshe sifa za Yuda. Ngoja nikuonyeshe sifa za Yuda. Kitabu kile cha Yohana 12. Yohana 12. Nianze ule mstari wa 3 hadi ule mstari wa 8. Yohana 12 mstari wa 3 hadi ule mstari wa 8. Anasema hivi, angalia nikuonyeshe tabia za Yuda. Anasema basi Mariamu akatwaa ratli ya maramu ya nado safi yenye thamani nyingi. In fact, hii maramu wanasema, nimeona Biblia moja nadhani The Message, wanasema ilikuwa na thamani kama ya dola 50,000. Na ukigeuza dola 50,000 kwa hela yetu hapa unapata milioni 100 na milioni 100 na. Maana yake huyu mama alipeleka mafuta ya milioni 100 na kwa Yesu. Angalia the sacrifice. Milioni 100 na, yani mafuta yake, mafuta aliyokuwa anatumia. Na hayo mafuta kwa nini yalikuwa yana thamani kubwa? Ni kwa sababu yalikuwa yanatumia muda mrefu kutengenezwa. Years, wakati mwingine hata miaka 10, miaka 20 yanatengenezwa, yalikuwa yanahifadhiwa ndani ya muda mrefu. Vile vitu vikihifadhiwa ndani ya muda mrefu vinazidi kutengeneza harufu au manukato mazuri. Maana kadri inazidi kukaa kwa muda mrefu, manukato yanazidi kunukia vizuri. Kwa hiyo ilikuwa inatengenezwa ndani ya muda mrefu. Sasa anasema huyu mama akaja akapasua hicho kibweta, akampaka Bwana Yesu. Na Yesu akasema kwa njia hiyo anamwandaa kwa ajili ya mazishi yake. Angalia sasa. Angalia. Na huyu mwanamke kumpaka Yesu mafuta ilikuwa pia ni ishara ya kwamba Yesu ni mpako mafuta. Na sio tu mafuta ya bei rahisi, sio yale mafuta unaambiwa ya 1000, sio yale mafuta ya 1000 wanakuuzia, sio yale 50,000 wanakuuzia. Haya yalikuwa mafuta ya milioni 100 point. Nipatie The Message translation, labda tuone kama tunaweza kupata The Message translation. Labda tuone kama tunaweza kupata hiyo thamani ya hii. The Message anasema anointed and massage Jesus feet. Anasema niwekee Mathayo 26 mstari wa 6 kwa The Message hiyo hiyo. Mathayo 26 mstari wa 6. Tuanzie hapo. Alafu tarudi hapo kwenye Yohana. Mathayo 26 mstari wa 6. Twende mstari wa 7. Twende mstari wa 7. Ni huyo huyo mama. Twende mstari wa 7. Anasema a woman came up to him, anasema as he was eating the dinner, and anointed him with a bottle of a very expensive perfume. Hii haijaniwekea kwa simu yangu ameweka, ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee. Sanda kanda rabos. Uone how expensive hayo mafuta yalikuwepo, how expensive. Shanama umeinuliwa juu sana, shaka baba baba baba, kupita miungu yote, yanda karababa shanda baba baba baba, kama wewe hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Shakandamaka. Mstari wa 7 Aya. Sasa ni hiyo hiyo The Message. Ni hiyo hiyo The Message. Lakini sasa hapa ni kwenye notes. Ni kwenye notes. Kwa pembeni huwa wanaandika kwa pembeni huwa wanaweka notes wakiandika maandiko. Sasa ni kwenye note anasema, subiri nikusomee. Kayamanda rabosaka rekoria mashandaraba. Anasema hiki kichupa kilikuwa thamani yake wanaipimia kwa leo sasa. Wanasema ilikuwa ni worth of $50,000. $50,000. Ngoja tuzidishe hapa. 50,000. Dola moja ni shilingi ngapi kwa Tanzania? Dola moja elfu mbili mia ngapi? 2600. Haya, tuweke 2600.
Maana yake ilikuwa ni milioni 130. Kwa hiyo mama alitoa mafuta, huyu mama alitoa mafuta, na ndio maana Yesu akasema amependa sana, kwa sababu ukipenda sana unatoa sana. Akasema huyu amependa sana, kwa sababu anayependa sana anasamehewa sana mafuta. Sasa angalia, Yuda aliingia wivu. Ndio nataka nikurudishe kwenye ile Yohana sasa 16. Yuda aliingia wivu. Yuda aliingia wivu. Yuda aliingia wivu. Subiri nikuonyeshe. Hiyo hiyo Mathayo 26. Ngoja tubakie hapo hapo. Anasema tena mstari wa 7, wa 8. Anasema wanafunzi walipoona wakachukiwa, wakasema ni wa nini upotevu huu? In fact ni Yuda aliyeuliza hilo swali. Kule kwenye Yohana anasema ni Yuda aliyeuliza hilo swali. Kule kwenye Yohana 12 anasema ni Yuda aliyeuliza hilo swali. Sasa twende mstari wa 9, anasema maana marhamu hii ingeweza kuuzwa kwa fedha nyingi. Zingatia neno fedha nyingi. Wakapewa maskini. Maana yake ilikuwa ni ya fedha nyingi pia. Anasema Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Anasema kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi amnami siku zote. Mstari ndio hii, mtu anaweza kaona unatoa kanisani akasema wewe mbona kama umelogwa, unapelekaje hela yote hiyo kwa mchungaji? Unajua kuna watu wanahisi ukitoa unatoa unampelekea mchungaji, unamtajirishaje mchungaji? Kila mwezi upeleke tu, upeleke hiyo zaka, upeleke tu hiyo zaka, upeleke malimbuko, unaendaje kumtajirisha mchungaji? Sauti za hivyo hata kama ni za mtu anatokea kanisani usisikilize. Sadaka ni ufunuo binafsi, sio swala la jumuiya. Huyo mtu angekuwepo wakati Ibrahim anatuma ampeleke mtoto, angesema huyu Mungu ameshageuka sasa, ni Mungu ambaye anataka kafara. Sadaka inahitaji personal revelation na inahitaji maamuzi binafsi wakati unatoa. Ndio maana Yesu akasema, yani ifanye hata kwa siri, wakati mwingine watu wasijue, kwa sababu kuna watu wakijua wataanza kushawishi vibaya na kukushauri vibaya. Angalia mstari wa 12, anasema maana kwa kunimwagia mwili wangu maharamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Mstari wa 13 anasema amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Hata leo tumetaja tena. Mstari wa 14 anasema wakati huo, sikiliza, wakati huo sasa, mstari wa 14, baada ya Yuda kuona ushauri wake haujafanyiwa kazi, anasema wakati huo mmoja wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa? Nami nipate kumsaliti kwenu. Nini kilimfanya Yuda aende kwa Mafarisayo? Alitoa ushauri wake na haukuzingatiwa. Yuda alikuwa ni muhasibu, alitoa elimu ya uhasibu. Yesu, kwa aina hii ya sadaka tukiuza tutapata kiasi fulani cha fedha, tutasaidia kiwango fulani cha maskini. Ushauri wake ambao haukuchukuliwa maanani na Bwana Yesu. Yuda ni mtaalamu, na watu ni wataalamu, atakwambia kwa jinsi ambavyo kwa nilivyosomea inabidi iende hivi, iende hivi, iende hivi. Wakati mwingine anatoa ushauri kama na anashangaa kiongozi wake hauchukulii maanani. Kiongozi wake anamkemea, anamwambia hapana, twende hivyo, Bwana ameniambia twende hivi. Anaanza kusema haya sasa, watu wa Mungu angalieni sasa, huyu ndio Yesu aliyekuja alisema anataka kusaidia maskini, na mpa wazo la kusaidia maskini. Leo anasema kwamba hataki kusaidia maskini tena, maskini tutaendelea kuwa nao. Yesu ameanza kupotea kuama kwenye njia. Alisema alikuja kwa ajili ya kuwahubiria maskini habari njema. Sasa hivi anawakana, hataki kusikia habari zao. Yuda akaona yasiwe mengi, akaona na nini kile Yuda alichokuwa anakitafuta sio kuwasaidia maskini. Yuda alichokuwa anakitafuta sio kuwasaidia maskini. Yohana 12, ndio maana nilipenda ile Yohana 12 mstari wa 4. Anasema basi Yuda Iskariote, mmoja wapo wale wanafunzi, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, mbona maramu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Haikuuzwa kwa dinari ngapi? 300 wakapewa nani? Maskini. Angalia mstari wa 6, anasema naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni nini? Ni mwizi, ni mwizi. Yuda alikuwa anasema hivi, akienda kuuza auze kwa dinari 300 au akatafute dalali wauze hata kwa dinari 500, ili aweke dinari 100 mfukoni, dalali dinari 50, na labda kama atatokea mwingine ambaye wamfumbe mdomo na hiyo dinari 50. Ni wezi. Kuna watu wanaleta idea kwenye nchi kwamba serikali ifanye hivi na ifanye hivi na ifanye hivi, ila hiyo idea ukiisikiliza ni kama inaleta maana vile, ila huko ndani ana fungu lake. Ni wezi kabisa. Mwaka huu mtajinyonga kama Yuda. Angalia mstari wa 6, anasema naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini. Mstari wa 6 Aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini. Maana yake jamaa alikuwa ana huruma na maskini, ila wazo lake ukilisikia ni kama vile ni wazo la kuwasaidia maskini. Si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vitu vilivyotiwa humo. Yaani alikuwa anashika mfuko na kuiba vinavyokuwa ndani ya mfuko. The man was very, yani huyu jamaa alikuwa ni shetani jumla jumla. Hakuhitaji shetani mwingine amwingie. Huyu shetani wa wizi huyu. Siku ukikosa hela utabidi umuuze mtu ili upate hela. Kuna mawatu yanalilimbikizia mali zaidi. Ni mwizi kabisa, anaiba mali za nchi na serikali, ni mwizi kabisa. Lakini ukimsikia anapokuja kuomba kura kwa wananchi, anakuja na idea kama za Yuda. Tutaomba msaada nchi fulani waje watusaidie kujenga shule. Hiyo hela ikipatikana yenyewe. Tena mstari wa 8 anasema kwa maana maskini. Yesu akasema mwache aiweke kwa ajili ya siku ya maziko yangu, maana maskini mnao siku zote, bali mimi amnami siku zote. Kwa hiyo baada ya Yuda wazo lake kukataliwa, Yuda akaamua kufanya shauri sasa la kumsaliti Yesu. Sasa bora afe tu sasa, kwa sababu safari Yuda anaona hakuna ugali, hakuna ugali, atalia wapi? Na kama safari Yesu anabana kila hela, ameshajua Yuda anaiba, anabana kila hela. Kila wazo la Yuda la kuiba alipati kibali, Yesu analipinga. Haya, subiri nikuonyeshe tena. Yuda, rudi kwenye ile Luka 22. Yuda alikuwa ni mtu mwenye tamaa ya fedha. Mstari wa 4. Yuda alikuwa ni mtu mwenye tamaa ya fedha, hajashinda tamaa ya fedha. Anasema akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa nini? Fedha. Kule kwenye Mathayo aliwauliza mtanipa nini? Tukiwa na watu ambao hawajashinda tamaa ya fedha, tamaa ya madaraka, tamaa ya cheo, anatamani pale kiongozi wake alipo yeye akae hapo, anatamani pale mchungaji wake alipo yeye hiyo nafasi ndio iwe ya kwake. Na kila, nisikilize, kila mahali penye wivu, hasa wivu wa madaraka, wivu wa nafasi, huwa roho ya uuaji na kujaga nyuma yake. Kila wivu unapoingia, kwa sababu mahali popote, hata Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana tukianza kuabudu miungu mingine, anachokifanya anafanyeje? Anaua. Aliflash dunia kwa maji, akaflash Sodoma na Gomora kwa moto. Kwa nini? Kwa wivu. Ni wivu. Ni wivu ndio unafanya mtu anamuua mume wa mtu ili aishi na huyo mke wa mtu. Ni wivu. Ni wivu ndio unafanya kiongozi huyu amwendee huyu kwa mganga. Wivu. Au amwekee mwingine sumu. Wivu wa madaraka. Na watu wenye wivu hawanaga muda mrefu, huwa Mungu anaondoaga ghafla, wanaporomoka kama umeme na nafasi yao inaondolewa jumla. Na kilichokuwa kinamsumbua pia Ahitofeli ni wivu wa madaraka. Na Absalom ni wivu wa madaraka ndio ulikuwa unawaendesha akina Absalom. Kwa hiyo rudi pale sasa. Rudi pale sasa. Rudi pale sasa. Kanda rabasaka. Rudi pale sasa nikuonyeshe. Rudi pale sasa nikuonyeshe. Mantala karababa. Rudi pale sasa nikuonyeshe. Uone sasa pale kwenye Samueli wa pili sura ya 17 ule mstari wa kwanza. Kwa hiyo Ahitofeli alikuwa anasumbuliwa na wivu, yeye pamoja na Absalom, na wivu wa madaraka, uchu. Anataka na yeye awe mfalme, aone huyu babangu ameshakuwa mfalme ya kutosha, sasa na mimi nataka niwe mfalme nione itakuwaje. Na wivu ukiingia, mawazo ya kumpindua huyo mtu yanakuja. Mimi nilisema hata siku moja sitakaa niwaze kuitamani nafasi ya baba yangu. Sio kwa sababu siwezi kuitamani, ni kwa sababu nikiitamani nitaingia wivu, na wivu ukija nitaanza kumpindua sasa. Washirika wake nitaanza kuwagawa sasa. Nitaanza kuchukua natafuta kuna wengine naongea nao pembeni na nisikilize, wivu ukishakuja lazima pia uanze kumchafua huyo ambaye unataka kumpindua. Shetani wivu ulivyokuja, unahisi alipataje ile theluthi ya malaika? Alianza kumsema Mungu. Akaanza kuwaambia wale malaika wenzake hivi, angalieni, nashangaa siku hizi Gabrieli ananipiga vita. Gabrieli na malaika zake. Mimi nimefanya kosa gani? Nimefanya kosa gani? Na shetani, kumbuka, alikuwa anawaza tu moyoni mwake kumpindua Mungu. Alikuwa na Ezekiel 28 mstari wa 14, watu wengi ambao ni waovu waga wanaanza kuwaza moyoni mwao na Mungu anaanza kuwapiga vita mapema. Ezekiel anasema shetani aliwaza tu moyoni mwake, aliwaza tu moyoni mwake ya kwamba nitakiinua kiti changu, nitakiketisha juu. Ezekiel 28 mstari wa 14. Tusome hapo. Soma hapo. Anasema wewe ulikuwa kerubi Mwenye kutiwa mafuta. Jamaa alikuwa na upako kabisa. Aliyemtia mafuta ni nani? Aliyemtia mafuta ni nani? Ni Mungu, si ndio eh? Aliyemtia mafuta ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo yani shetani anashindana na aliyemtia mafuta, aliyempa nafasi ya kutumika, aliyemfanya awe kitu kwenye maisha. Hii ukiona hivi ujue ni kiburi mzee kimeanza. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka. Hilo neno nalikuweka, amewekwa. Hata hapo alipo amewekwa. Hao watu wawili watatu ambao atapata aweze kuwashauri ni kwa sababu aliwekwa kwenye hiyo nafasi, na hao watu wakamwamini, na kutokea hapo anageuka kuwa adui wa hayo maono. Na alikuweka, maana yake aliwekwa. Anasema hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko. Maana yake alikuwa anapewa na kibali cha kuzunguka zunguka, labda kuzunguka na Mungu. Mungu akienda kushoto yuko naye, Mungu akienda huku yuko naye. Kuna mkutano sehemu fulani, na wakati mwingine inawezekana kuna mahali Mungu alikuwa anataka kwenda, anamwambia basi shetani, nenda kaangalia ile project, nenda kaangalia. Yani imefika mahali baba yako au kiongozi wako anakuamini, anakuendorse kwa watu, yani watu wakupokee kama ambavyo yeye kama ambavyo wangempokea yeye. Na bahati mbaya watu ambao Mungu amewapa neema ya ubaba wengi wanakuwaga na upendo kiasi kwamba ni risk takers. Anaweza akamwamini tu mtu, yani akakuamini tu na akakutambulisha mbele za watu, jamani, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huku hajajua kwamba kuna siku utakuja uombe, baba, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Siku hiyo ndio siku ambayo Yesu alikuja anataka kwenda kinyume sasa na yale mapenzi ya baba yake, lakini baadaye kuna kitu kikamjia kwenye akili kikamwambia, ah, baba, sio mapenzi yangu. Maana yake haya aliyokuwa anayaongea ni mapenzi yake. Jeshi majeshi majeshi majeshi. Twende mstari wa 15. Anasemaje? Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Aliumbwa, yani anayeshindana naye ni aliyemuumba. Hata uovu ulipoonekana ndani yako. Unakuta mfano labda, sio mfano, ngoja niendelee mstari wa 16. Anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu, katika kicho anasema katika kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika hayo mawe ya moto. Angalia mstari wa 17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Aliyemfanya shetani awe mzuri ni nani? Aliyemfanya shetani awe mzuri ni nani? Aliyemfanya shetani awe mzuri ni nani? Na unajua shetani alikuwa, mwili wake ulikuwa umetengenezwa kwa madini, vito vya thamani, vito vya thamani. Anang'aa. Anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya nini? Ya mwangaza wako. Maana yake yani umeundwa kwa vitu vya thamani. Kwa hiyo unavyoona, unavyong'aa, kule kung'aa kwako kukakufanya ukawa na kiburi. Sasa unasahau aliyekufanya kuwa hivyo. Yaani kuna mababa wana tabia kama hii ya Mungu kabisa. Anaweza akamtengeneza mtu kutoka mavumbini, akampandisha, akamketisha na wakuu, alafu yule mtu akishafika juu sasa ndio anageuka sasa. Aliyemzaa Absalom ni Daudi. Absalom angejuaje mambo ya uongozi kama asingekaa nyumbani kwa baba yake? Akaona baba yake anamfanya. Ni Daudi kabisa. Ahitofel aliyefanya mpaka akatambulika na hiyo neema ya ushauri ni Daudi. Hivyo nakumbuka mashujaa waliomwendea Daudi walikuwa ni watu wenye madeni, wenye kilio, watu wenye uchungu kwenye mioyo yao. Yaani wametolewa from zero to hero. Sasa hivi wanataka kumpangua yule ambaye amewapandisha kufika pale walipofika. Ukishindana na aliyekutengeneza umeanza kubomoka. Kila muda unapoanza kushindana na aliyekuinua kwenye maisha, aliyekutambulisha kwenye maisha, umeanza kushindana na ngazi. Yaani wewe bado uko kwenye ngazi unapanda, unaanza kushindana na hiyo ngazi. Hiyo ngazi ikiamua unarudi pale ambapo ulikuwepo mwanzoni. Usishindane na anayekuinua kwenye maisha. Alafu anasemaje? Anasema kwa sababu ya mwangaza wako nami nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya falme wapate kukutazama. Nadhani twende Isaya tena uone Isaya 14, Isaya 14, Isaya 14 mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema nawe ulisema moyoni mwako nitapanda mpaka mbinguni. Hii jamaa alikuwepo mbinguni lakini bado nitapanda mpaka kumbe kule mbinguni kuna mbinguni tena eh? Sema ise. Haya.
Endelee. Ndio maana Biblia inasema Mungu alizifanya mbingu. Anasema nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nyota nilikwambia ni malaika wengine. Maana shetani alifikia mahali pa kutaka kukaa juu ya malaika wengine wote. Alafu ni yeye anapanga mipango yake, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za nini? Za Mungu. Anasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Maana yake hapa ni kukaa sasa kwenye kiti cha Mungu sasa. Anasema katika pande za mwisho za kaskazini. Kwa hiyo kule mbinguni pia kuna kaskazini, kuna mashariki, kuna magharibi. In fact mbinguni kuna maeneo tofauti tofauti. Unaweza ukapelekwa mbinguni eneo fulani, ukapelekwa mbinguni eneo jingine. Ndio maana Biblia inasema tumewekwa pamoja, tumeketishwa pamoja na Kristo far above in heavenly places. Maana yake kule mbinguni kuna maeneo tofauti tofauti in heavenly places. Kwa hiyo there are so many places in heaven. Kuna mtu alienda kule mbinguni, labda kuna mtu alimchukua akampeleka kule, wakamuingiza tu kwenye kakitengo fulani. Kwa hiyo alipokuja duniani ikawa kama vile ameenda mbingu yote. Yaani kama unajua kuwa Dar es Salaam haimaanishi kwamba unaijua Tanzania nzima eh? Au kuwa Tanzania haimaanishi kwamba unaijua Afrika nzima. Na mbinguni ndivyo kulivyo. Yaani kule hata wewe mwenyewe utashangaa, kuna mahali unaweza ukafika kule ukashangaa kuna mtu ambaye hajawahi kufika na yuko kule hajawahi kufika hilo eneo. In heavenly places, maeneo mbalimbali. Angalia mawazo ya shetani eh? Anasema katika pande za mwisho za kaskazini, mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Nani alimpa mabawa ya kupaa? Nani alimpa mabawa ya kupaa? Haya, alafu anasemaje? Nitafanana na yeye aliye juu. Kufanana na Mungu ni kwamba ufikie mahali Mungu, yani wewe ni kama Mungu. Wewe una maamuzi na Mungu ana maamuzi. Serikali mbili, shetani anataka kuinua serikali mbili kwa wakati mmoja. Mara nyingi watu ambao wana uchu wa madaraka, uchu wa nafasi. Ni mfano mimi nianze kujaribiwa kutamani sasa kuwa askofu kama baba, na mimi niweke pale mbele Bishop. Bishop Makindi. Yeah, hiyo siku ndio umeanza kupotea. Mwambie jirani yako hiyo siku ukiona mchungaji anafanya hivyo ujue hiyo siku ndo ameanza kufanyaje? Kupotea. Na mimi nianze kushindana eti sasa na mimi Bishop, Archbishop. We. Hey, haya. Lord have mercy. Mstari wa 14 anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mstari wa 15 anasema lakini utashushwa mpaka kuzimu. Adui wa Mungu kule mbinguni akutokea duniani, alitokea mbinguni, akaitwa Shetani. Biblia inasema akashawishi na baadhi ya malaika akang'ofoka nao kule mbinguni. Kwa hiyo adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Usije ukafikiri hao watu wanaotaka kufanya jambo lote baya ndani ya kanisa watatumia mtu kutoka nje ya kanisa. Mara nyingi wanatafuta mtu aliye ndani ya kanisa ambaye hajashinda tamaa ya madaraka. Kwa hiyo watamwahidi kuna kanafasi tutakupa. Au hajashinda tamaa ya fedha. Kwa hiyo watamwahidi kwamba kuna kakiasi fulani tutakuwekea. Au baadaye tutakusaidia umpindue aliyoko juu ili wewe tukufanye uwe juu. Tamaa ya nafasi, tamaa ya madaraka, tamaa ya fedha imeangusha watu wakuu hivi vitu. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Sasa nirudi kwenye ile Samueli. Kwa cha kwanza nimekwambia ni hiyo adui wa ndani. Samueli wa pili, malizie pale Samueli wa pili 17 mstari wa kwanza. Kwa hiyo shetani alipotaka kumpindua Daudi, aliinua watu kutoka kwenye familia yake ambao alikuwa nani? Absalom kama mtoto na Ahitofel kama mmoja wapo watu waliofanya kazi naye. Alafu twende mstari ule, twende huo mstari wa kwanza. Anasema pia nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. In fact, Ahitofel na Absalom wameshaanza kumdharau baba yao kiasi kwamba hawamuiti mfalme tena. Safari anamuitaje? Daudi. Daudi. Kabla watu wengi wa hivi, yani ukiona mtu ambaye anaelekea kuwa muasi, atafikia mahali alikuwa anaitaga daddy, baba. Baada ya muda pastor. Na hiyo pastor na yenyewe baada ya muda mtumishi. Mtumishi. Baada ya muda hata mtumishi anaacha. Anaenda jina lako straight, majina yako yote matatu. Joseph Daudi Makindi. Wewe Joseph.
Na mtu mmoja nikaliona kule mtandaoni, yani kama vile alijafundishwa kwao. We fulani fulani. Unaona kabisa ajui hata kuweka heshima ya mtu. Watu wa Mungu, heshima imetengenezwa. Yaani kama mtu kuna nafasi fulani alipambana hiyo nafasi akaifikia, hata kama amekosea, muaddress pia kwa nafasi yake. Wewe huwezi tu kumwendea mtu tu eti ni baba wa familia, muendee taratibu, amekosea lakini bado ni baba wa nini? Wa familia. Mtu anachukua anasema tu Dickson Kabigumira, we Dickson unatamani umwambe kibao, lakini Mungu tu amsaidie amchukue mapema. Na ndo namna ya kumsaidia amchukue mapema akapumzike, ameshachoka sasa. Asije akaharibu zaidi. Saa hizi unaanza ataharibu zaidi. Bwana amchukue mtumishi wako mapema. Akitubu tu siku hizi kadhaa hizi, mchukue tu. Mchukue tu. Ataharibu zaidi. Ataharibu zaidi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwani nimetaja jina la mtu hapo? Nimetaja jina la mtu hapo? Sijataja jina la mtu yoyote. Kwa hiyo mtu akitaka kujiingiza hapo, ajiingize yeye mwenyewe. Sijataja jina la mtu hapo. Unajua kuna mtu anaweza kusema leo pastor alikuwa ananihubiri. Mimi sijakuhubiri. Ni wewe umejirengesha kwenye mahubiri yangu. Kwa hiyo mimi wakati napitisha mahubiri yangu, mahubiri ni kama upanga. Wakati napitisha upanga wangu ukajiingiza humo. Na ukijiingiza upanga huu unakata zaidi ya upanga wote wao ukata kuili, unafyekwa. Sema afyekwe. Sema tena afyekwe. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo turudi pale sasa. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa ameanza, alikuwa anakuheshimu. Kuna kiwango cha heshima kinaanza kupungua. Kwenye ile Samueli wa pili 17 kuna kiwango cha heshima kinaanza kupungua. Zamani alikuwa anaheshimu matamko na maombi unayomwombea kuliko kawaida. Ukimwambia Bwana na akubariki, anaipokea kwa unyenyekevu wote. Unaona kabisa. Hivyo unajua mimi nikiwa nakubariki au baba akiwa anakubariki, anajua kabisa huyu mtu anapokea kutokea ndani kwa unyenyekevu wote. Na kuna mtu mwingine unakuwa unajua kabisa huyu, hata wewe ndani yako unayebariki ndani yako unakuwa unasikia tu, ngoja tu nitamke ili mradi tu nikamilishe tu aondoke. Nasema uongo, nasema kweli? Na mtu anayekubariki kutokea ndani ya moyo utajua. Mimi baba akiwa ananibariki watu wa Mungu, na yani baba hata akitamka jambo fulani jana nimedownload ile video wakati baba akiwa ananibariki mwezi wa 12, nikawa napitia ile baba mambo ambayo baba alikuwa ananitamkia. Nikawa nayapitia. Yani katika yale mambo yote nilivyokuwa nayapokea kwa unyenyekevu mkubwa. Baba akasemaje kwenye ile neno alikuwa ananibariki? Akasema, mwanangu makini, kuna mambo mengi sana ya Mungu ambayo amenipa ambayo utanisaidia. Una mambo, alisema una mambo mengi ya kunisaidia. Sasa jana nilipokuwa nasikiliza ndo nikaelewa mambo mengi ya kumsaidia. Sasa hivi ndo nayaona sasa. Akasema mwanangu una mambo mengi ya kunisaidia. Na in fact bado sasa hapa ndo tumeanza. Tunapoelekea haya maono sisi tutayapeleka kila mahali duniani. Kama hutaki wewe kufa tu mapema, kwa sababu baada ya muda matokeo yatakuua. Cha pili akasema mwanangu nayarahisisha maisha yako. Watu wa Mungu, maisha yangu mimi yamerahisishwa. Siteseki. Au unaona nahubiri kama mtu anayeteseka? Naongea kama mtu anayeteseka? Siteseki kwa namna yote. Siteseki kiafya, siteseki kiroho, siteseki kiuchumi, siteseki. Mimi nimehamishwa. Nimehamishwa kwa matamko. Na nikashangaa siku ile pale mwishoni nguvu ya Mungu ikanishukia mpaka nikawa nashindwa kujizuia. Hasa nikawa sielewi wakati ule. Sasa hivi ndo naelewa kumbe nilikuwa napokea kitu kizito rohoni. Kwa mtu hivi unashangaa alikuwa anakuheshimu kama baba. Tena alikuwa anakuita papa. Our papa, our daddy. Baada ya muda inashuka baba. Anakuita baba sasa kama baba yake sasa. Kama mzee wake au mzee. Vipi mzee? Mzee unaendeleaje? Kuna ambao wanaita mzee kwa heshima, kwa sababu kuna wengine ambao wanaita kwa sababu ndivyo walivyozoea kuita watu, lakini kuna ambaye sasa unaanza kuona hapa ni dharau zimeanza. Baadaye atashuka pastor. Pastor. Baadaye tena atashuka mtumishi. Baadaye tena da. Se huyu jamaa huyu anazingua.
Ukishaanza kuona hizo lugha ujue ni mtu ambaye ni sio muda mrefu anaelekea kukamatwa. Na leo tunamuokoa katika jina la Yesu. Leo tunakurudisha kwa maombi yake katika jina la Yesu. Nasema leo tunakurudisha kwa maombi yake katika jina la Yesu. Kwa hiyo rudi pale sasa. Anasema nitamwendea Daudi usiku huu. Yaani alikuwa bosi wake. Bosi wake alikuwa anamheshimu. Anamuita masiwa Bwana. Safari anamuita Daudi. Samueli pale pale kwenye Samueli. Aya, twende mstari wa pili. Twende mstari wa pili. No, rudi kwanza hapo mstari wa kwanza. Rudi mstari wa kwanza. Anasema nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Nguvu ya waovu ni giza. Nguvu ya waovu wote ni giza. Ndio maana hatuwaachi hatua kwa hatua. Usiku tunawabamiza, mchana tunawabamiza, asubuhi tunawabamiza. Nguvu ya muovu yoyote, yoyote ni giza. Nguvu ya muovu yoyote ni giza. Na giza hapa kwa Daudi, giza ilikuwa ni kipindi. Ngoja nikuonyeshe hicho kipindi. Mstari wa pili sasa. Anasema nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amefanyeje? Amechoka. Maana yake kwa Daudi walikuja wakati ambao Daudi alikuwa amefanyeje? Amechoka. Hilo ndio giza la Daudi. In fact Daudi alikuwa anaitwa taa ya Israeli. Maana yake kama yeye alikuwa ni nuru. Ila giza, kipindi cha giza kwa Daudi ni kipindi ambacho Biblia inasema Daudi alikuwa amechoka. Kuchoka maana yake amechoka kuomba, amechoka kufunga, amechoka kukesha, amechoka kusoma neno. Kwa hiyo muda mzuri ambapo kuzimu inaweza kumshambulia mtu ni wakati ambao mtu anakuwa amechoka. Kuchoka maana yake ulikuwa na nguvu lakini umezitumia, hujapata muda wa kukusanya upya. Maana yake mtu yote ambaye anaenda tu ana muda wa kurecharge, ana muda wa kukesha tena, ana muda wa kuomba tena, ana muda wa kufunga tena, ana muda wa kuja kwenye ibada tena ili arecharge. Ni mtu ambaye sio muda mrefu anaelekea kuchoka. Na nataka nikueleze kwenye siku za mwisho, anasema hadi wanaume watachoka, hadi vijana watachoka. Watu ambao tulitegemea watachoka ni wanaume na vijana. Vijana kwa sababu ya umri, wanaume kwa sababu ya jinsia inawabeba. Lakini nao pia tunaambiwa watafanyeje? Watachoka. Watu ambao hawatachoka ni Isaya 40:31, ni wale watu wamngojao Bwana. Maana yake nguvu yetu kwenye siku za mwisho haipo kwenye jinsia, haipo kwenye umri, ipo kwenye kumngoja Bwana. Ukiondoka mahali pa kumngoja Bwana, Biblia inasema baada ya muda unashambuliwa. Hatuachi kufunga, hatuachi kuomba, hatuachi kukesha. Ndio maana kuna watu ambao wanaweza akazuia wengine wasiombe, wasikutanike kanisani, wasikusanyike kwenye ibada. Lakini nadhani nikwambie kwa jina la Yesu, hata wakizuia kwa njia hiyo, bado tutapiga magoti tuombe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tukiwa kwenye gari tutaomba, tukiwa kwenye bodaboda tutaomba, tukiwa kwenye bajaji tutaomba, tukiwa njiani tutaomba, tukiwa sebuleni tutaomba, vyumbani mwetu tutaomba. Sema tutaomba kwa jina la Yesu. Maana yake watu ambao hawatachoka kwenye siku za mwisho ni watu wanaomngoja Bwana. Kila anayekaa mahali pasiri na Mungu, unazidi kukaa na Mungu, unazidi kukaa. Kwa mfano kwenye haya maombi unatembea na sisi, nadhani nikwambie rohoni unaimarika. Anasema watu hao watapokea nguvu mpya. Watu wenye nguvu mpya ni watu wanaokaa mahali pasiri, ni watu ambao watakaa kwenye maombi, watadumu kwenye mikesha, watadumu kwenye maombi. Chochote ambacho kitakuja kinyume na ibada kikatae, kipangue. Chochote ambacho kitakuzuia usiombe, kipangue kwa jina la Yesu. Shindana nacho, maana hicho ni adui wa nguvu zako. Nguvu zako ziko kwenye ibada. Zaburi 84 kuanzia ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7, anasema watu hawa wanaendelea kutoka nguvu hata nguvu, na njia za kwenda Sayuni zipo kwenye mioyo yao. Maana yake tunavyokwenda Sayuni tunazidi kuongezeka nguvu, tunazidi kuendelea. Haipo nguvu hata leo mahali hapa, ipo nguvu ya Mungu hata leo mahali hapa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akaeni hapa, muendelee mkiomba, muendelee mkifunga, hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Wanaopokea uwezo mpya, uwezo utokao juu, ni watu watakaongoja, watakaongoja mahali pasiri, watakaongoja mahali pa maombi. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, yaimarishe magoti yangu kwenye chumba cha maombi. Sema ee Bwana Yesu, usiniache nikachoka nikaacha kuomba, usiniache nikachoka nikaacha kufunga, usiniache nikachoka nikaacha kukesha, usiniache nikachoka nikaacha kusoma neno. Wanaosoma neno ni watu wenye nguvu.
Anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Wenye neno ndio wenye nguvu. Hakuna cha kunizuia nisilisome neno. Napangua kila kizuizi kinachoniondoa mahali pasiri, nakiangusha, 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 nakiangusha. Anguka! Sema anguka kwa jina la Yesu. Sema anguka kwa jina la Yesu. Anasema hivi, nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Maana shetani akushambulii kila wakati. Mithali 24 anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni nini? Nguvu zako ni nini? Maana kuzimia ni zao la kushambuliwa. Unashambuliwa hadi unazimia. Tafsiri yake ni kwamba wanaobaki mahali pasiri ni watu ambao hakuna shambulizi litawafanya wazimie. Kwa sababu kila anapozidi kukaa pale anazidi kuongezeka kutoka nguvu hata nini? Hata Yesu anaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Lakini Yesu hakwenda kulala. Yesu hakwenda kulala. Yesu hakwenda mahali atafute mahali wanapoburudisha au kuna viburudiko akaka. Alienda kwenye prayer. Aligundua ya kwamba nina uwezo wa kudili na hii roho ya udhaifu ya huzuni ambayo inataka kuniingia, nina uwezo wa kudili nayo kwa prayer. Na anasema alipoenda akawa naomba, malaika kutoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Nguvu yetu ni ibada. Ukiona mtu anakuzuia usiabudu, ni mtu ambaye anakuzuia usiwe na nguvu. Kuna shambulizi analitengeneza. Shambulizi walotaka kulipeleka kwa Danieli lilianza na wao kumwekea zuio. Usisali, usiombe. Baadaye wakagundua Danieli bado anaendelea kuomba, na safari alikuwa anafungulia na madirisha. Wakituzuia tunafungulia na madirisha. Safari tutaomba tukiwa kwenye bajaji, tutaomba tukiwa kwenye bodaboda, tutaomba tukiwa kwenye baskeli, uko kwenye gari unaomba, uko sokoni unaomba, uko barabarani unaomba, usiku tutaomba, asubuhi tutaomba, mchana tutaomba. Alafu anasema nitamshambulia Daudi wakati atakaokuwa amechoka. Kuchoka ni ishara ya kuacha. Kuchoka ni ishara ya kuacha, ni ishara ya kukosa mwendelezo. Kuchoka ni ishara ya kukosa mwendelezo. Kuchoka ni ishara ya kukosa mwendelezo. Kila ambaye unafikia mahali pa kukosa mwendelezo kwenye mambo ya Mungu, umeanza kuchoka. Lakini anasema hivi, na mikono yake imekuwa dhaifu. Unakumbuka siri yetu. Siri yetu ni mikono yetu. Tunavyoinua mikono yetu mbele za Bwana. Tunavyoinua mikono yetu mbele za Bwana. Musa alipokuwa akiinua mikono, alikuwa anainua mahali pa siri, na akiinua Israeli wanashinda. Mikono ilipochoka ilibidi watu waje wamtegemeze Musa, mikono ile kubakia wapi? Juu. Kisiwepo cha kutondoa mahali pa siri katika jina la Yesu. Sasa hila ya pili adui anayotumia ni hiyo, adui anakushambulia ukiroho wako. Adui anashambulia ukiroho wako. Na hapa atakushambulia cha kwanza kuanzia kwenye utakatifu. Pili, atakushambulia kwenye mambo yanayokuimarisha. Kama ni ibada zinakuimarisha, adui atashambulia. Usiweze kwenda ibada, atakupa hata uzito. Atakupa hata uzito. Uanze kwenda ibada kwa kujisikia. Sisi hatuendi ibadani kwa kujisikia, tunaenda ibadani kwa sababu tunajua ndio mahali petu pa kupokea nguvu za Mungu. Ndio mahali petu pa kukutana na Mungu. Anasema kadri unavyo siku hiyo inakaribia, usiache kufanyeje? Kukusanyika. Usiache kufanyeje? Kukusanyika. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kadri tunavyo siku ile inakaribia, tusiache kufanyeje? Kukusanyika. Ngoja tuendelee tumalizie sasa. Kwa hiyo ila ya pili adui anayotumia ni kukushambulia uwe dhaifu kiroho. Ukishakuwa dhaifu kiroho, kuanzia hapo mashambulizi yote ya adui yanapenya kwa urahisi. Yesu anawaambia wanafunzi wake Mathayo 26 mstari wa 40 hadi wa 42. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi wa 42. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi wa 42. Anasema hivi, akaenda, nianze 40. Anasema akawajia wanafunzi wake, akawakuta amelala. Akawaambiaje? Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Petro ameanza kuchoka. Angalia mstari wa 41. Kesheni muombe msije mkaingia wapi? Alafu Yesu anambia roho iradhi lakini mwili ni nini? Ni dhaifu. Maana yake shetani ataanza kukuchomoa taratibu taratibu kwenye mambo ya kiroho. Petro mara ya kwanza amelala, mara ya pili amelala, mara ya tatu Yesu anakuja anamkuta amelala. In fact hizo ndo zilikuwa mara tatu ambazo alimsaliti Yesu.
Petro anakuja kukumbuka kuomba baada ya kumsaliti Yesu mara tatu. Kila unapoona unakosa nguvu ya kuomba, kiu ya kuomba, msukumo wa kuomba unaanza kupotea, ujue jaribu lako liko mlangoni. Majeshi, majeshi. Aya. Kwa jambo la pili, shetani anashambulia ukiroho wako. Nimalizie pale jambo la tatu. Nimalizie pale jambo la tatu kwenye ile Samueli wa pili 17. Nimalizie pale jambo la tatu. Ndio hiyo ukiroho wako, ndio hiyo mikono yako anaitia udhaifu. Na jambo la tatu anasemaje? Watu wote, anasema no, anasema nami nitamtia hofu. In fact hiki ni kipengele kikubwa, nitaanza kudili nacho kesho. Nitaanza kudili nacho kesho. Kesho nitadili na hiyo roho ya hofu. Shetani, ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sintaogopa mabaya. Maana yake hofu ndio inafanya mabaya kupate, sio eneo unalopita, sio mazingira unayopitia ndio yanafanya mabaya kupate, ni hofu kwanza. Ni hofu kwanza. Adui anashambulia imani yako. Hofu maana yake safari anashambulia nini? Imani yako. Anasema hatukupewa roho ya woga, na hofu na woga na wasiwasi na mashaka ni roho zote. Naomba usimame kwa miguu yako. Masada. Kwa hiyo jiombee. Kwanza kabisa jiombee. Mungu akupe neema kwenye kufuata. Mungu akusaidie usiwe adui wa ndani. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninaomba unisaidie. Nakataa kuwa adui wa ndani ambaye shetani atamtumia ili kushambulia mwili wa Kristo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie. Nakataa kutumiwa kwa maneno yangu, kutumiwa kwa nafasi yangu, kutumiwa kwa jina langu, kutumiwa kwa tabia yangu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana, nitie nguvu, nitie nguvu katika jina la Yesu. Nitie nguvu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ninashinda kila tamaa ya fedha, kila tamaa ya nafasi na uchu wa madaraka. Niachie, niachie kila tamaa ya nafasi, kila tamaa ya fedha, kila tamaa ya madaraka. Niachie kwa damu Yesu, niachie kwa damu Yesu. Achia moyo wangu, achia akili zangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu. Bwana Yesu, kuanzia sasa nisaidie wewe, niongoze wewe, nipiganie wewe kwa jina la Yesu. Omba ndani ya dakika mbili hilo ombi, mwambie Bwana akusaidie, shetani asije akakutumia kama adui wa ndani. Yesu anaombea wanafunzi wake, anasema Petro na kuombea, shetani amewataka ili wapepete kama ngano. Baba, ninaomba pamoja na mtu mmoja aliyeko mahali hapa, ninajiombea pia na naomba kwa ajili ya kila mmoja. Yesu, tupe neema. Tunakataa kutumika au kutumiwa na nguvu za giza kama adui wa ndani. Hatutatumiwa na ufalme wa giza kuinua upinzani kinyume na kanisa. Nakataa kwa jina la Yesu. Na yeyote ambaye amekubali kuiuza nafsi yake ili amsaliti masihi wa Bwana, ili amsaliti mtumishi yote wa Mungu, ili amsaliti askofu wake, ili amsaliti mchungaji wake, ili amsaliti nabii wake, ili asaliti watu wengine wa dhehebu lake, kwa jina la Yesu. Makanda kasaya, tunakufyeka na kufutilia mbali. Jina lako tunalifuta katika nchi yaliyo hai. Wezi kwa jina la Yesu, wezi kwa jina la Yesu, tunakufutilia mbali, tunakuondoa katika nchi yaliyo hai. Kuanzia sasa tunatangaza kwa jina la Yesu, tamaa ya fedha haitatumika. Hiyo ila ya tamaa ya fedha, hiyo ila ya tamaa ya madaraka, hiyo ila ya tamaa ya nafasi, hiyo ila ya tamaa ya cheo, tunaipindua, tunaipindua. Anguka, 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 anguka. Achia mioyo yetu wachungaji wa ABC kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia mioyo yetu wachungaji wa ABC. Achia, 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 achia akili zetu, achia fahamu zetu. Wewe tamaa ya fedha uliyemrarua, uliyemrarua Yuda, kwa jina la Yesu tuachie, tuachie, tuachie. Wewe tamaa ya madaraka ambaye ulimwangusha shetani, tuachie, tuachie, tuachie kwa damu Yesu. Tamaa ya madaraka ambayo ulimuingia Absalom, tuachie kwa jina la Yesu. Hatutageuka maadui wa masihi wa Bwana. Tunakataa. Napindua kila wazo, napindua kila nia, napindua kila mtu ambaye atakuja na ushauri wa kupindua kama Ahitofeli. Kila ambaye amebeba ushauri wa kupindua kama Ahitofeli, nampindua na ushauri wake, na msonga songa kwenye nyumba yake, afe kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, kila ambaye atanijia ili kunishauri kumpindua Masihi wa Bwana, nampindua yeye, aharibike yeye, apotelee mbali yeye na fedha yake, apotelee mbali yeye na fedha yake. Sema potelea mbali kwa jina la Yesu. Kamata sadaka yako.